Kunti Majala kama yupo atafuata Mheshimiwa Oscar Mkasa. Mheshimiwa Stanislaus Mabula ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na mimi kwa kunipatia nafasi niweze kusema machache kwenye wizara yetu hii ambayo ni wizara imebeba Watanzania walio wengi. Mheshimiwa Spika, mimi nitaomba nizungumzie swala zima la wagani kwa maana ya maafisa mifugo, lakini pili migogoro, na tatu ni ushuru kwenye minada yetu, na nitagusia kidogo swala zima la nyavu haramu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, wafugaji wetu wengi walioko vijijini wana changamoto kubwa sana ya wagani ama maafisa mifugo. Kwanza, maafisa mifugo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawajitoshelezi. Lakini pili, hao waliopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawafanyi kazi ipasavyo kwa mujibu wa maadili yao ya kazi. Leo afisa ugani aliyoko kijijini, yeye amekuwa ni mchuruzi, analipwa mshahara na serikali, lakini bado anapohitajika kwenda kutimiza wajibu na majukumu yake, Mheshimiwa Spika, mtu huyu ukimfuata atakwambia kwanza sina usafiri. Hilo ni kweli, hawana usafiri. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, akienda kufanya hiyo kazi atakwambia sasa unanipa shilingi ngapi? Mtumishi huyu analipwa na serikali, Mheshimiwa Spika. Sasa hawa watu maafisa ugani waliopo, Mheshimiwa Spika, tunaomba wizara iweze kuwafuatilia mmoja baada ya mwingine, kwa sababu wamekuwa ni kero na changamoto inayopelekea wakulima wetu ama wafugaji wetu kuacha kuwatumia kutokana na biashara yao ya kutoa huduma. Badala ya kutoa huduma kwa jamii, wanalipwa mishahara na kodi hizo hizo za Watanzania, wanaacha kufanya hiyo kazi, wanataka walipwe fedha nyingine ili waweze kufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, maafisa ugani hawa bado wana shida ya vitendea kazi, Mheshimiwa Spika. Afisa ugani huyu uliyempeleka kwenye kata pale ana vijiji vitatu ama vinne. Kutoka makao makuu ya kata mpaka kwenda kijiji A unaweza ukakuta kuna kilomita 20 mpaka 30. Vijiji vyetu, Mheshimiwa Spika, unavijua vya hata vya mkoa wa Dodoma jinsi vilivyo. Mtu huyu hana usafiri, Mheshimiwa Spika, hana pikipiki wala baiskeli. Hivi serikali hii ya uchumi wa kati, serikali ya viwanda, tunaifikiaje hiyo ndoto bila kuwaboreshea ya maisha vitendea kazi vya hawa maafisa ugani wetu ili waweze kufikisha huduma kwa wakulima wetu? Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la migogoro ya ardhi. Limesemwa na wabunge wengi, Mheshimiwa Spika, lakini swala hili ni kama vile limetulia kidogo, limepoa. Lakini Mheshimiwa Spika, linafanyika chini kwa chini. Kuna mambo yanayoendelea huko huwezi kuamini. Mheshimiwa Spika, naibu waziri alifika wilaya ya Chemba, lakini pili na wilaya ya Kondoa kwenye pori la Swagaswaga pamoja na Mkungunero. Kuna watu walikamatiwa ng'ombe zao wakiwa wanachunga, si kwenye hifadhi, ni mpakani na hifadhi. Wale watu wa hifadhi wakaenda wakawasukumia wale ng'ombe kwenye hifadhi, wakawakamata. Walivyowakamata wakaenda wakawaambia kila ng'ombe mmoja alipe shilingi 100,000. Watu wale wakasema hizo hela kwa sasa hatuna. Wakaamua wakawaambia nendeni mkatafute mrudi. Walivyorudi walichokuwa wanahojiwa kila mfugaji mmoja, wewe ulikuwa na ng'ombe wangapi? Mfugaji anasema nilikuwa na ng'ombe 200. Anaambiwa ng'ombe hawa 200 mara 1000 tujumlishe huko. Lakini Mheshimiwa Spika, watu hawa walikuwa wakilipa hizo fine. Wanapokabidhiwa ng'ombe hazifiki ng'ombe 200, mtu atapewa ng'ombe 150, atapewa ng'ombe 80. Wakiuliza ng'ombe zetu zingine ziko wapi, wanaambia ng'ombe zimepotea. Mheshimiwa Spika, mambo haya yanasononesha, mambo haya yanasikitisha, mambo haya yanahudhunisha na yanatia simanzi sana ndani ya taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa hili, wakulima hawa, wafugaji hawa, huyu mfugaji anatakiwa alipe ada ya mwanafunzi, huyu mfugaji anatakiwa ale, huyu mfugaji anatakiwa afanye mahitaji yake yote kulingana na hawa ng'ombe zake. Umeenda umemchukulia ng'ombe wale, umemlipisha fine, unamtaka nini huyu mfugaji? Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ya wanyonge ipi, Mheshimiwa Spika, katika taifa letu leo ya serikali ya awamu ya 5? Hatua zinazochukuliwa na wizara bado hazina dhamira ya dhati ya kwenda kupambana na watu hawa ambao wameendelea kuwadhalilisha Watanzania walio wengi katika taifa hili, ambao ndio walipa kodi na wao ndio wanalipwa mishahara na hao walipa kodi wanaowanyanyasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba watu wale ambao ng'ombe zao Hazikurudishwa. Mheshimiwa Waziri, ukija naomba uniambie watu wa Mkungunero na Swagaswaga waliokuwa wamekamatiwa ng'ombe zao hazikurudi, naomba uniambie watu wale mnawachukulia hatua gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, swala zima la ushuru wa minada. Tunafahamu minada haipo kwenye vijiji vyote wala kwenye kata zote. Tuna minada ambayo iko, ambayo tumeiteua. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba swala la minada hii kumekuwa na ushuru wa usafirishaji na kwenda kuuza. Mfano, mwananchi anayetoka kijiji cha Mlongia kwenye kata, kwenye kijiji cha Mlongia kwenda kuuza ng'ombe mnada wa soya, Mheshimiwa Spika, huyu mtu anatakiwa kukata ushuru.
Asante sana Mheshimiwa Kunti, nakushukuru.